Kwenye tangazo letu ni ahadi ambayo watu wengi wa Yanga naamini na watu wengine watakuwa wanaisubiri kwa hamu, na tunataka kujua imefikia wapi. Moja ya ahadi zako kubwa ni swala la Yanga kupata uwanja. Mimi nikiangalia ni jambo la aibu, vilabu vikubwa Tanzania havina uwanja. Yanga kupata uwanja, moja ya ahadi kubwa kutoka kwako, nimefika wapi?
Yeah, kwa kweli ni mimi pia ukiniuliza natamani klabu yetu Young Africans iwe na uwanja. Ilipaswa kuwa na uwanja muda mrefu na Young Africans ilishakuwa na uwanja Kaunda wakati huo ikitumia jina la rais wa Zambia, ilikuwa ni sehemu ya uwanja wa Young Africans na ulikuwa unatumika, ingawa ulikuwa unatumika kwenye level ya juu kabisa ya kushirikisha mashindano ya kimataifa. Leo tunakwenda kuwa na mradi utakaoweza kubeba ujenzi wa uwanja katika eneo letu. Tumechukua kwa heshima na taadhima ombi ambalo tulipeleka kwa Mheshimiwa Rais la kupewa ardhi yetu ambayo ilikuwepo na kuongezewa sehemu ambayo itakuwa inahitajika. Na katika mkutano wetu mkuu umemsikia, mkutano mkuu ambao ulifanyika mwaka huu mwezi wa 6, umemsikia waziri wetu wa TAMISEMI kaka yetu Mchengerwa akithibitisha kwamba serikali imeshatoa eneo hilo, na kinachofanyika sasa ni kwamba eneo hilo kweli limeshatolewa na tupo katika hatua za mwisho za kupata documentation zinazoweza kutupa fursa sasa kuendelea. Tukumbuke eneo lile linabeba mradi mkubwa wa improvement ya Msimbazi River na lipo katika process kubwa sasa hivi. Kuna watu wanalipwa fidia pale na procedures za tendering zimeshaanza na soon atapatikana mkandarasi atakayeweza kuwa sehemu ya mradi huo. Kwa hiyo na sisi tupo katika hatua hizo hizo za kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya 6 inayoenda nayo ya kuimprove ile eneo, na sisi tupo katika hatua hizo. Kwa hiyo tupo katika wakati mzuri na very soon inshallah tutakapokuwa tumekabidhiwa final documentation upande wetu tutatoa status ya wapi tulipofika kuhusiana na mkandarasi pamoja na design.
Hersi, moja kati ya changamoto ni fedha. Ukiangalia mfano Manchester na Old Trafford wana mchakato wa kubomoa uwanja au kurekebisha au kuwa na uwanja mpya, na moja ya jambo ambalo wamiliki wapya kampuni ya Ineos walikuwa wanasema upatikanaji wa fedha inabidi we utafutwe. Wewe kama president, ahadi hii tayari kuna sehemu, kuna fungu umekwisha liona kwamba hili litaweza kwenda kujenga uwanja ambao utatengeneza rekodi mpya na historia mpya kwa wewe mwenyewe na klabu ya Yanga?
Yeah, mfumo ambao tulikuwa tumejadili high level kwenye hatua za executive committee au kamati yetu ya utendaji ni mfumo unaoruhusu partnership. Club kama Young Africans haina uwezo sasa hivi kuwa na funds za kujenga uwanja wake. Kwa hiyo tulitengeneza platform itakayoturuhusu kupata wawekezaji watakaokuja kupartner na sisi kwenye kujenga uwanja. Kuna interest kutoka GSM Group ambayo Mr. Ghalib alieleza yeye mwenyewe personally kwamba anatamani kuwa sehemu ya hao partners watakaoweza kujenga huo uwanja, na dhamira yake iko very clear, ameithibitisha wazi baada ya sisi kamati ya utendaji kumshirikisha na kutaka kujua nafasi yake ikoje katika eneo hilo. It's a pure business na ambayo itamruhusu yeye kuwekeza na kupata sehemu ya umiliki wa kiwanja au kuwa sehemu ya partnership ya uwanja huo. Kwa hiyo it's a pure business, na pia fursa ipo pia kwa watu wengine ambao tulishaanza kuona interest kutoka kwenye mabenki, na wenyewe pia walikuwa wanatamani kuwa sehemu ya investment katika eneo hilo, whether kupitia mkopo au kupitia partnership itakayowapa fursa ya either kuweka naming rights na kufanya nafasi ya kufanya biashara zao katika eneo hilo. Kwa hiyo milango iko wazi kwa yoyote. Bado hatujafika kwenye hatua ya kutangaza partner ambaye tutakayeshirikiana naye kwenye eneo hilo la uwanja, lakini milango iko wazi kwa mtu yoyote pia ambaye kampuni au mtu binafsi atakayetamani kuwa sehemu ya uwekezaji kwenye eneo hilo la uwanja. Milango iko wazi na tutaendelea kushirikiana nao
Kwa hiyo tuseme kifupi, Hersi, ahadi itabaki pale pale kwa mwana Yanga kabla hujaondoka madarakani, inawezekana uwanja kupatikana.
inshallah. Hayo ndio malengo makubwa na tutafanikiwa.